Ni utapeli mkubwa, yaani utapeli mkubwa. Kwanza kuwapotosha waumini, kuwaambia waumini wana laana. Mpaka saizi Wakristo wengi wanateseka kwa sababu na wenyewe pia wanaamini wana laana. Ni utapeli mkubwa huo, na kwa Mungu hiki kitu mtakuja mdaiwe. Mnaowafundisha Wakristo wana laana, laana za ukoo zinatoka wapi? Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya nini? Alikufa msalabani kwa ajili ya nini? Mbona mnawapa mafundisho ambayo sio? Kwa sababu gani? Kwa nini msiwape injili ambayo ni ya kweli? Hata kama ni swala la kutafuta pesa, au huwezi ukatafuta pesa kwa namna nyingine mpaka umfundishe kitu ambacho hakipo. Yaani Mkristo unamwimbia huna laana, anasema na laana. Huna laana na laana. Huna laana wewe. Yesu Kristo tayari alishakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Wakristo wengi ukiona wanaolia makanisani kuhusiana na matatizo ambayo wanapitia, ukimsikia anasema laana. Mwingine amechelewa kuolewa, anaona ana mikosi, ana laana, anaenda kuombea waombe. Jamani, unaweza ukawa umechelewa kuolewa kwa sababu ya kusudi. Mungu anakuchelewesha kuolewa ili ufanyike daraja kwa watu wengine, lakini sio laana. Yaani hakuna Mkristo ambaye amemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake afu akawa na laana. Ukiona umechelewa kuolewa, ujue Mungu anakutumia kama daraja. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuishi vizuri kwenye kusudio lake. Watu wengine wamepangiwa wachelewe kuolewa, wengine waolewa hata na miaka 40. Ili mtu mwingine mwenye miaka 22, 23 akiona ushuhuda wa mwanamke mwenye miaka 40 akapata mume mzuri, wakazaa na watoto, anakuwa anajipa matumaini kwamba mbona yule alichelewa lakini Mungu akampa na mimi atanipa. Kwa kuna watu wengine wanachelewa kwa sababu ya makusudio yao, wengine ni madaraja, wengine wanapitia maisha magumu ili watu wengine wajifunze Mungu, yani ili tuone ukuu wa Mungu kwamba Mungu kumbe hata mtu akidondoka anaweza akamuinua akasimama. Kwani unadhani Mungu alishindwa kumpa Sara mtoto akiwa kijana, akiwa binti? Kulikuwa na kusudi. Sara alifanyika daraja. Sasa hivi hata mwanamke akiwa amekata hedhi, lakini bado anakuwa na mtumaini Mungu, anajua Mungu kama ulimpa Sara na mimi utanipa. Kwa Sara alifanyika tu kama daraja ili watu wengine tujifunze, tujue Mungu wetu ni mkubwa. Kama aliweza kumpa mimba mwanamke mzee ambaye hata hedhi, yani hata mishipa ile ya kujifungulia ilikuwa imekata, lakini akampa na akamwezesha akajifungua. Itakuwa wewe mwenye miaka 20, 30? Kwa ni matumaini. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemwandikia apite. Wengine ni kwa ajili ya kujifunza, kufanyika daraja ili watu wengine wajifunze kwao, lakini hakuna Mkristo mwenye laana. Shikeni hilo. Na haya mambo yanawatesa kwa sababu ya hivi vitu ambavyo mmeweka kichwani kwenu, na nyie bado mnaamini kwamba mna laana. Mkristo mwenye laana hayupo. Labda uanze baada ya kuwa umeokoka, umemkiri Yesu kuwa ni Bwana, ukosee afu usitubu, ndio unaanza kuhesabiwa hapo. Lakini huna laana za ukoo wewe. Huna laana za ukoo, my friend. Anza kusoma maandiko mwenyewe. Kwenye hiki kipindi ambacho tupo, ndo kipindi ambacho kweli imeachiwa.